Mambo vipi mtazamaji wa Raya TV? Ni matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya na unaendelea na majukumu ya kulijenga taifa. Leo niko maeneo ya Yombo ambapo tuna dada yetu hapa, ana mkasa wake ameupitia kwenye maisha na kwa namna moja ama nyingine ametamani na sisi tujue kile ambacho amekipitia, na jukumu langu ni kukusogezea wewe, kukujulisha kile ambacho anataka kuongea na sisi. Naitwa Tony the Conscious, ni kusii uungane na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Karibu sana. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani na unaishi maeneo gani?
Kwa majina naitwa Aisha Razak, sema jina la ubatizo naitwa Esther Hope.
Aisha Razaki, jina la ubatizo Esther.
Esther,
Kwa nini jina la ubatizo?
Nilibadili dini kutoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo.
Natamani kujua ni kitu gani kilikupelekea wewe kubadili dini kutoka kwenye Uislamu mpaka kwenda kwenye Ukristo.
Ni vingi vilivyonipelekea, ila kikubwa nilikuwa namtafuta Mungu. Nimejaribu kumtafuta Mungu kila sehemu, sikumpata. Nilienda kwa maustazi, nilienda kwa waganga, lakini sikumpata yule Mungu. Ila nilipokuja kwa Kristo, nilipata ile ahueni, yani kwamba nilikata kiu yangu, kwamba nimempata Mungu nikaweza kutulia, kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa na mambo mengi sana. Na kikawaida hakuna mtu aliyeweza kunisaidia ila isipokuwa mwenyewe nilikuwa nahangaika. Na watu walikuwa wanajaribu kunisaidia lakini walikuwa hawafikii kunimalizia. Kumaliza hitimisho la haja zangu, walikuwa unakuta muda mwingine wananitumia kwenye wakiwa wanahitaji pesa, kwa mfano kama waganga au maustasi, ni wale wale tuseme kama ni waganga. Ila sikupata majibu. Ila nilipokuja kwa Kristo niliweza kutatua matatizo yangu.
Sawa. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakusumbua sana kiasi kwamba uanze kuzunguka kwa maustadhi, kwa waganga mpaka ukabadili dini? Hilo tatizo ambalo lilikuwa linakusumbua lilikuwa ni tatizo gani?
Majini.
Ilikuwa
Majini yalikuwa yananisumbua sana. Yaani majini yanaonyesha yalianza kuingia kwangu kuanzia nikiwa mtoto. Kwa hiyo hata somo yangu yenyewe ilikuwa ni ya shida. Mara nyingi nilikuwa na feli, nikifaulu familia inajiuliza. Ninapojiuliza kwa nini huyu kafaulu, ndo najikuta tena na feli. Kwa safari yangu ya maisha yangu ilikuwa ni magumu sana. Ila tokea nimekutana na Mungu, safari yangu naona ni nyepesi, japo nina vikwazo lakini sio kama vya mara ya kwanza.
safari yako ya maisha ilikuwaje?
Yaani ilikuwa ngumu. Yaani ngumu kuanzia shule. Nimerudia.
Shule ya msingi
Hapana. Yaani kwanza shule ya msingi nilipofika darasa la 6 nilifeli. Huo ni ukweli. Nilivyofeli, uzuri ni kwamba tulikuwa tunasoma international. Kwa hiyo nilivyoenda kufanya interview ilibidi nirudie la 6, lakini nilivyoenda kufanya interview ya form 1 nikakubalika, nilifaulu. Kwa hiyo badala ya kurudia nikabidi niendelee shule. Lakini safari yangu haikuwahi kunifurahisha hata siku moja, kwa sababu ni kutwa ni kufeli, ni kufeli, ni kufeli. Na nikifeli naumia sana, najikuta nimetumia nguvu nyingi kwenye kusoma, lakini matokeo yanayokuja kutokea sio mazuri.
sio mazuri.
Wazazi walikuwa wanatupa hela zao wakiwa wanajua labda mimi ni mzembe sisomi. Ukweli ni kwamba sio kwamba nilikuwa sisomi, ila nilikuwa kuna vitu vingine vinanisumbua.
Ulisoma shule gani?
Primary nimesoma St. Mary's International School kuanzia chekechea kwanza mpaka primary. Nilivyomaliza nikaenda kusoma St. Matthew. St. Matthew form 3 nikafeli. Nikahamishwa shule nyingine the same iko hiyo kama ya mwenye shule moja, lakini ilikuwa inaitwa Ujenzi. Nikaenda nikafanya mtihani, nikafaulu, nikaendelea form 4. Nilipoingia form 4 sikufaulu vizuri form 4. Nikaingia form 5 tena kuanza kuresit. Nimeresit, nikafaulu, nikaingia form 5 na form 6. Kuingia form 5 na form 6, form 6 sikufaulu vizuri. Nikaenda nikawa nafanya mtihani, nikafanya mtihani fulani unaitwa SAT, ni wa Marekani. Ndio ulioniruhusu mimi kuweza kuingia chuo, lakini hivi hivi nisingeweza kukubalika kuingia chuo.
Kwenye historia yako umepitia vitu vingi, lakini Pia ulipata nafasi ya kusoma nchini Uturuki. Safari yako kutoka hapa Tanzania mpaka Uturuki ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu, sio siri. Ilikuwa ngumu kwa sababu pale nilivyofika form 6, kwanza familia yetu wengi wanagota kwenye form 6. Wengi. Ni wachache sana ndio wanaopita kwenda chuo. Kwa sasa nilivyoingia chuo nikawa naumwa sana. Yaani sikuweza kumaliza chuo, niliishia katikati. Nikiwa nyumbani mzima, nikinyanyuka naenda chuo ninaumwa sana kichwa. Nikirudi mzima. Kwa hiyo nikaona bora nijikite kwenye mapenzi, nikajikuta niko na mwenzangu, nikajikuta ni mjamzito
Wakati ukiwa Tanzania au ukiwa Uturuki?
nikiwa Uturuki. Yaani na sio kama nilikuwa sijaipangia, nilikuwa nimepanga kwa sababu safari ya shule nilikuwa tayari nimeshaona imefeli, na sasa kwa sababu nilikuwa nimefikia hatua mpaka nazungumza na majini. Majini alikuwa ananiambia wewe hautotusua tuseme, hautofika mbele. Kwa hiyo nikasema nijikite sehemu ya pili, nitafute namna ya kuweza nisije nikarudi nyumbani alafu nikaanza kugombezwa yale maneno au kurudishwa tena shule, kurudishwa nyuma. Nifanyaje? Nikaolewa.
Huko huko Uturuki.
Hapana.
Tanzania.
Tanzania, ilibidi turudi Tanzania kuja kuoana.
Okay.
Lakini muda wote tayari nilikuwa nimeshajifungua. Sasa ni katika safari ambayo nilifanya mistake ni kuolewa. Sasa sikujua chimbuko ya matatizo yangu, nilikuwa najua tu majini, lakini sikujua kwamba kuna ya zaidi ya majini. Zaidi yake ilikuwa kwamba kumbe majini yale yalikuwa yamenioa. Sasa mistake niliyoifanya ni kwenda tena kuolewa, bora hata nisingeolewa.
Kwa maana yake ukawa umeolewa mara mbili.
Yeah. Na ndoa ambayo iko valid ni ya majini, yani ndoa anayeiongoza ni majini, ndio anaongoza ile ndoa. Sasa unaweza ukapicture hali ilivyokuwa ngumu kwangu.
Lakini kabla tujaendelea, mimi natamani kujua wakati ukiwa Uturuki sasa masomoni, namna ambavyo ulikutana na mwenza wako na mpaka mkaanza mahusiano ilikuwaje?
Ilikuwa ni rahisi kukutana naye kwa sababu muda ule mimi nilikuwa natafuta pa kuegemea, maana shule nimeishindwa, nifanyaje? Kwa sababu wengine unakuta anaamua kufanya kitu kibaya, labda kujiingiza kwenye madawa ya kulevya, kufanya uhuni, lakini mimi sikufikiria hivyo, nilifikiria future, nikasema bora niolewe nistirike, kwa sababu Waislamu wengi umri niliokuwa nao mimi kipindi kile ndio umri sahihi walikuwa wanaweza kuolewa. Kwa nikasema bora niolewe nistirike. Kukutana naye, nilikutana naye kwa mjomba wangu, maana mimi Uturuki nilikuwa na mwenyeji. Naye mjomba wangu baada ya mimi kunipokea naye kulitokea vitu vingi vya ajabu ajabu, lakini nimeshavisahau. Tuseme nimevisamehe. Nilivyokutana naye ilikuwa ni siku ya Idi, yeye alikuwa anataka mke wa kuoa kwa sababu tayari yeye alikuwa na kazi na kamaliza shule.
Huko huko Uturuki.
Na mimi ndio nilikuwa naanza shule, yani nipo shule. Kwa hiyo haikuwa ni ngumu. Kwa mimi nikamwambia tu kiukweli mimi siwezi kusoma. Ni kila nikisoma naumia. Basi akaniambia basi nikuoe, tuishi, kama utakuja kusoma utaendelea kusoma huko mbele. Umeona? Lakini mimi wazi katika akili yangu nilikuwa nimeshakata tamaa kuhusu kusoma. Sababu background yangu kwanza niko darasa la kwanza ninahangaika. Kwa hiyo nikasema nikiendelea kuhangaika hivi haitonisaidia kitu.
Sasa baada ya kuja Tanzania na mwenza wako na kuamua kuoana, changamoto ilianzia wapi kuhusu ndoa ya majini na ndoa ya binadamu?
Actually tulirudi tena Uturuki kwenda kuishi. Sasa hapo ndo ilikuwa ni kazi. Kazi mimi nimefika tu kitu cha kwanza na apply permit, permit ikakataa. Nimeapply permit kwa kupitia kibali sasa cha mume wangu, maana yeye alikuwa na working permit. Permit inakataa. Ikabidi nikae kama mwaka mmoja mzima bila kuwa na permit. Nikasema ni kitu gani? Majini anasema rudi nyumbani. Rudi nyumbani ukatutambue, yani kwamba niwaeke, niwatambue, niwajue wanataka kitu gani. Okay. Sasa ni mimi nikawa ni mbishi, nazisikia zile sauti lakini nikawa ni mbishi. Kilichotokea akaanza kuumwa mwenzangu macho. Macho akamsumbua mpaka yule mwanaume akasema hapana, mimi siwezi kuishi hapa, itabidi turudi Tanzania tukapate msaada kutoka kwa wazazi. Kwa tukarudi Tanzania.
Wote wawili.
Watu wawili na mtoto wa muda huo.
Wakati mtoto wa umri gani hapo?
Mwaka mmoja na nusu,
Unakumbuka ulikuwa ni mwaka gani?
2015.
Okay.
Ilikuwa Disemba tarehe 26 ndo tuliingia. Basi tulivyoingia sikufikiria, ni mimi nilijua tu nitaenda kule labda asili ya majini, kwa sababu nilikuwa najua ni asili ya upande wa baba. Nitaenda tu nikifika pale nitaambia nimewakubali, kwa sababu pia ilikuwa natakiwa niwepo mganga. Kumbe ilikuwa ni zaidi ya hicho. Kumbe mimi ni mke. Yaani sio kirahisi rahisi tu naenda nachukua uganga alafu ninatoka tu. Ilikuwa ni kwamba wanataka kunicontrol niendelee kukaa kwenye himaya yao na nisiolewe. Kwa hiyo ndoa ilivunjwa. Kuanzia hapo ilianza kuvunjwa.
Kati yako wewe na mume wako binadamu sasa.
Imeanza kuvunjwa 2016, nikapewa talaka ya kwanza. Nikatulia 2016 hiyo nikarudiwa. Tukajua labda tatizo hapo tumesharudi, kwanza tulikuwa tunaishi kwa wakwe. Nikajua labda ni tatizo ni kuishi kwa wakwe, wazazi wakanipa nyumba. Nyumba nilikabidhiwa wakati wa harusi. Tukawa tunaishi kwenye nyumba, labda tena tukasema au labda ni tatizo kwa sababu tunaishi kwenye nyumba ya wakwe, ya wazazi, yani mume wangu anasema wakwe zake. Basi tuame twende tukapange. Sasa kitendo cha mimi kwenda kupanga nikajikuta na mimba ya pili. Kujikuta na mimba ya pili nikarudi nyumbani kwa sababu mimba yangu ilikuwa na complication kutoka kwenye miezi 4 ikaenda mpaka miezi 7. Yaani mimi najua na miezi 4 kumbe na miezi 7.
Sawa.
Ilibidi nipate ile special attention. Nimerudi nyumbani, mwanaume hakuja kunifuata mwaka mzima. Mimi nikidai talaka, yule mwanaume anatoa kiwepesi.